Sijakupa. Nataka mtu ambaye amewahi, sio maelezo fulani amewahi. Mnataka nini sasa?
Na naomba utulivu. Naomba utulivu tafadhali. Naomba utulivu na tuwaita kwa upendo. Tunahitaji mheshimu kikao. Yaani tunaomba utulivu ili tusikilizane tafadhali.
Godi, Godi.
Niombe sana utulivu huko nyuma.
Ni mkutano
Huko nyuma utulivu tafadhali.
tuko wananchi wengi tumekaa pale. Toeni ile gari pale.
Tunaomba utulivu wa kutosha kabisa.
Beshere safi. Harasi safi. Wananchi safi. Kosea. Tusameane 7 mara 70. Kosea, unapaswa kwenda kwa balozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa mtendaji wa kata, kama ikishindikana polisi. Vyombo hivi vipo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini leo mtu akikosea tunahamasishana hivi, halafu tunakwenda kummaliza mtu, baadaye tunakuja kufanya uchunguzi, mtu aliyeuawa hakuwa na makosa. Dhambi itakuwa ya nani? Hiyo damu itadaiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana sheria zipo kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, na ndio maana leo tuko hapa kuwasikiliza ninyi, lakini pia na kumsikiliza naye huyu. Hiyo ndio haki. Usifurahie tunaposema tu kesho kutwa yanakuvaa na wewe.
Shusha mkono, shusha mkono, mtendaji anaongea, utapewa nafasi zitaruhusiwa. Endelee, endelee. Tuendelee.
Kama hujaruhusiwa kuongea, unanyosha mkono, unakaa kimya. Utakapokuwa na hoja utaongea. Ndugu zangu, hata hii kusema kwamba oh, afanya hivi afanya hivi, kuna taratibu. Nchi hii inaongozwa kwa kanuni, sheria na taratibu. Vinginevyo tusingekuwa na amani tulio nayo. Kama sio hizi sheria, ningekuwa na uwezo wa kupita tu na kumchokoza huyu, alafu tunapigana, napita huku kwa wananchi, kwa sababu wananchi wananisikia, naambia Frenki yuko 1 2 3, 1 2 3. Hajasikilizwa Frenki, tunaanzisha vurumai, tunammaliza Frenki. Nchi haiongozwi katika utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo tumekuja hapa tuzungumze. Yule ambaye amewahi kukosewa na huyu dada aje hapa aeleze, na yeye anapewa nafasi ya kumjibu huyu kwa amani na utulivu, ili wananchi tuchuje. Usikubali kumhukumu mwenzako bila kumsikiliza, maana utakachomfanyia mwenzako ndivyo na wewe utakavyofanyiwa. Huyo ndiye Mungu, sio maneno yangu, ni Biblia inasema hivyo, na maneno ya Mungu hajawahi kuwa amani, kutafuta amani, kukaa kama ndugu, kuelezana, kuzungumza, kuchuja, kuelekezana. Usipende kumhukumu mwenzako bila kuwa na uhakika wa hukumu unayemhukumu nayo. Sasa ninamuomba yeyote ambaye huyu China amewahi kumdhuru kwa namna yote ile, waje hapa wote. Simamani hapa, simameni hapa. Tuana Libisa, afisa mtendaji kata ya Olorien.